Nimemfungia kwenye mti. Haya, huo mti ninaukata, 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 ninaukata kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi, achia nafsi. Wewe ardhi, na kuamuru, achia nafsi, achia, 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 achia nafsi, achia, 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 achia nafsi. Naongea na wewe ardhi, naongea na wewe ardhi, naongea na wewe ardhi, wewe bibi, wewe mama, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru wewe ardhi, mtapike huyu binti pamoja na mama yake, pamoja na mama yake, pamoja na mama yake. Tapika, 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 tapika. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Na kisha nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, na kisha jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Damu kutoka kwake, damu kutoka kwake, damu ya mchana. Achia moyo wake, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Wewe unapandisha hii nafsi. Wewe unakamata maisha ya nafsi. Aya, alipokuwa na umri wa miaka 12, alipokuwa na umri wa miaka 12, mkamchukua. Ninaamrisha ile dari ilipomweka na bomoa damu, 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 na mkoboa kutoka kwa miaka 12, ninamkoboa, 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 namtoa, namtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia hii nafsi, achia hii nafsi, achia, achia katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sehemu ya kwanza toka kwenye moyo wake, sehemu ya pili toka kwenye tumbo la chakula. Aya, aya, fungasheni, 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 fungasheni. Hii ni mamlaka ya jina la Yesu, hii ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Fungasheni, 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 fungasheni. Achia mguu wake wa kulia, achia mguu wake, achia mguu wake, achia mguu wake, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto lao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa kila mkatale, kila mkatale, kila mkatale, kila mkatale, achia goti lake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia. Ndivyo Bwana, achia maisha yake, na achia maisha yake, na achia, na achia kwa jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ule mlango wa ndoto mnaochumia, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo kwenye huo mlango wa ndoto, kwenye huo mlango wa ndoto, hamtautumia tena, hamtautumia tena, hamtautumia tena. Ndivyo ambavyo nakomboa maisha yake, ndivyo ambavyo nakomboa maisha yake, ndivyo ambavyo nakomboa maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia mlango wa ndoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, na ufungulia kuanzia sasa, ataona maono upande wa Mungu katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Uwezo wa jina la Yesu na kwa uwezo wa damu ya Yesu na kwa uwezo wa neno la Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, achia kiuno, achia hicho kiuno, achia hicho kiuno, achia, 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 achia hicho kiuno. Na kuachia kiuno ndivyo ambavyo mnaachia neema ya kukumbukwa na watoto, ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kutokukataliwa, ile roho ya kukataliwa. Achia hicho kiuno, achia, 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 achia. Naumba upya wake wa kulia, naumba upya wake wa kulia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na tazama, Mungu ni Mungu arejeshaye yaliyo na majumaji na turura pale na nzige. Na achia Yoeli 2:24, na achia Yoeli katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yeyuka ndani yake, yeyuka ndani yake, yeyuka ndani yake. Jivua kwenye mwili, jivua kwenye nafsi, jivua kwenye mwili, jivua kwenye nafsi, kwa jina la Yesu Kristo, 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 na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uweza wa jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa neno la Kristo. Hebu mshike binti kiunoni. Simama. Mshike kiunoni, mshike kiunoni. Isaya 27 mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Isaya. Binti, niangalie. Nimefundisha kuhusu imani, kwa unaelewa? Umeelewa? Shida yako ni imani. Naweza nikawaamsha watu wote hapa ambao hamna imani. Yaani ambao hamna nini? Hamna imani. Na pia naweza nikaamsha watu wote ambao hawajakamata kitu hata kimoja, nawaona. Ujapo hebu shika hivi. Shika hivi. Kuna maumivu fulani unayapataga. Ya kwanza, hauwezi kuwa na mahusiano ya kudumu. Namba mbili, maumivu ya kiuno kwako ni ishara ya kwamba ishu ya fedha sahau. Sahau. Tatu, au maumivu ya kiuno ni aina ya nyoka wa kijani yuko hapo na ushamuona kwenye ndoto. Sasa ninaamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe joka, nasimama na neno la Kristo na Isaya 27 katika jina la Yesu Kristo, nakamata upanga wa Bwana na ule upanga mkubwa. Wewe na Uliafani unayezongazonga maisha yake kwenye maeneo ya mahusiano, wewe na Uliafani unayezongazonga maisha yake kwenye eneo la uchumi, wewe na Uliafani na kukata kichwa kwa jina la Yesu, na kukata kiwiliwili kwa jina la Yesu Kristo, na kukata mkia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, achia maisha yake, achia maisha yake, jivue kwenye kiuno, jivue, Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na kwa uweza tushiriki katika jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, na kwa uweza wa neno la Kristo. Huu mkono ni mkono wa Yesu Kristo, ni mkono wa Yesu Kristo. Unafuta huzuni, unafuta huzuni, unafuta huzuni, unafuta huzuni. Kila kilichoanzishwa na Mungu kitaishi. Ndivyo ambavyo mlango wa Alfa umefunguliwa, lakini mlango wa Omega unafunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukamilifu wa miezi 9, ukamilifu wa miezi 9, uumbaji uliokamilika ndani yake, ndani yake, ndani yake. Mungu tengeneza moyo wake, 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 tengeneza moyo wake. Yes, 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 yes. Kuna jinsi ambavyo Kristo ameshika moyo wako, kuna jinsi ambavyo anakutengeneza. Kuna natamani macho ya rohoni, yani kuna jinsi ambavyo anausuka moyo, na kuna jinsi ambavyo anafanya operation kwenye mtoto wako, anakamilisha kitu fulani ndani ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kule kuugua, Yesu Kristo anakuondosha, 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 anakuondosha. Ndani yako amani inapanda, ndani yako uzima unapanda, ndani yako faraja inapanda. Ndipo ambapo Mungu Baba namtangulia hii nafsi katika ile siku ya kujifungua, naitangulia kwa damu ya Mtakatifu, na kisha kwamba najaza nguvu ndani yake katika jina la Yesu Kristo, najaza nguvu ndani yake, naondosha kila aina ya manesi wa kipepo na kila aina ya madaktari wa kipepo, ninawaondosha, ninawaondosha, ninawaondosha. Kristo, andaa madaktari wako katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtoto huyu, kwa ajili ya mama huyu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo. Yes, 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 anahusika mwenyewe, anahusika mwenyewe. Roho Mtakatifu anahusika mwenyewe, anahusika mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na ikomboe tarehe, na ikomboe majira, na ikomboe siku kwa jina la Yesu Kristo. Nimeitangulia na damu ya Yesu, nimeitangulia kwa uwezo wa kile mlichokuwa mmekiplani leo hii kinayeyusha, leo hii kinaondoka, hakina nafasi, hakina nafasi, hakina nafasi, hakina nafasi. Yesu Kristo amechukua nafasi kwa ajili ya mama huyu, amechukua nafasi kwa ajili ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Yamekwisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yamekwisha kwa neno la Kristo, yamekwisha kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Haya majira ya saa 8 za usiku mnayoyatumia dhidi ya nafsi hii, na amuru hayo majira na yakomboa kwenye ulimwengu wa kiroho, ninayakomboa kwenye ulimwengu wa kiroho, ninayakomboa kwenye ulimwengu wa kiroho, ninayakomboa kwenye ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi. Kuanzia leo hamtatumia majira tena, hamtatumia majira tena. Hii ni amri ya Yesu Kristo imepita, na majira hayo ninayakamata katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa uweza wa jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Kaburi, achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi, achia hii nafsi. Naongea na kaburi, naongea na kaburi. Mnarejesha moyo wake, mnarejesha huo moyo wake, mnautafuna moyo na matundutundu hivi. Narejesha huo moyo wake, narejesha huo moyo wake.
Moyo, narejesha huo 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 moyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, anza upya, anza upya, anza upya. Kila mikono bandia naiyeyusha, naita mikono ya heshima na utajiri, mikono ya kupata fedha, mikono ya ustawi na maongezeko, naipanda ndani yako. Mizigo mizito yote naitua, mizigo mizito yote naitua katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, wepesi ni fungu lako, kuvuka ni fungu lako, heshima. Huu ni uweza wa Yesu Kristo, huu ni uweza wa Yesu Kristo, huu ni uweza wa Yesu Kristo. Umekaa hapo unaomba nisifike mahali hapa, imekula kwako, imekula kwako. Na sasa ule moto wa Roho Mtakatifu na uruhusu upende kwenye madhabahu yako, upende kwenye madhabahu yako, upende kwenye madhabahu yako. Yes, unasikia unakuwaka, nachochea, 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 nachochea neno la Kristo, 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 nachochea neno la Kristo katika jina la Kristo. Mbele za Bwana hamwezi kujificha, mbele za Bwana hamwezi kujificha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Kristo. Moto lao, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Wewe, wewe, moto lao. Achia kiuno, achia tumbo la uzazi, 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 achia tumbo la uzazi. Alafu mikono yake mnaitumia, mikono yake mnaitumia, mikono yake mnaitumia kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mmegusa mikono kwa vijiti, nyinyi hamna adabu. Aya, rejesha mikono ya kibinadamu, rejesha mikono ya kibinadamu, rejesha, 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 rejesha. Moto lao, moto lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo. Hayo maisha nakubadilishia, hayo maisha anayopitia sio maisha yake, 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 sio maisha yake. Na hiyo kamba, hiyo cheni kwenye mguu wako wa kulia, ninakata hiyo kamba, ninakata hiyo cheni, ninakata hiyo kamba, ninakata hiyo cheni, nakata hiyo kamba. Katika kwa jina la Yesu, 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 nayeyusha hii kamba, nayeyusha hii cheni. Huo mguu bandia mnaomwekea, na urejesha, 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 na haribu huo mguu bandia, na haribu huo mguu bandia, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo kwato na iyeyusha, ninaiyeyusha, ninaiyeyusha, ninaiyeyusha. Huyu ni binadamu, huyu ni binadamu. Wewe jini toweka, wewe jini toweka, rejesha kwa kibinadamu, rejesha kwa kibinadamu katika jina la Yesu Kristo, na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na kwa uweza wa neno la Kristo,